ambacho alikianzisha yeye. Aliwataka wananchi ambao walikuwa wakimfuata watupe uchafu wote kwenye mto Lwiche pamoja na uchawi, kisha waingie wakiwa wasafi katika kijiji hicho cha Sumbawanga. Kutokana na imani hiyo, watu walitupa uchawi wote na taka zote, kisha wakaingia katika kijiji hicho cha Sumbawanga wakiwa wasafi kabisa. Yule mtu ambaye alikiuka amri hiyo na kuvuka mto Lwiche kutaka kuingia katika kijiji cha Sumbawanga huku akiwa mchafu, alikufa katika mto huo. Hapo ndipo ikawa asili ya neno Sumbawanga, na kijiji kikawa na watu wasafi. Hakukuwa na matatizo katika utawala wa Mwenengalu. Hakika alitokea kupendwa sana na kila mtu katika kijiji kile, kwa sababu ishara ya matatizo ndani ya Ufipa ilikuwa ni rahisi sana kutatuliwa na Chifu Mwenengalu. Chifu Mwenengalu alikuwa akiomba majibu na yanapatikana kwa haraka kabisa kutoka kwa mababu wa kale, na hiyo ilitokana na usafi ambao walikuwa nao watu wa Sumbawanga. Hata hivyo, Chifu Mwenengalu alijaliwa kupata watoto 7 ambao wote aliwazalia katika nyumba yake ya utawala iliyojengwa katika kipindi cha miaka miwili ya utawala wake, kuanzia mwaka 1918 hadi mwaka 1920 chini ya usimamizi wa mabruda wa dhehebu la Roman Catholic ambao walikuwa ni Wajerumani. Nyumba hiyo kwa sasa imebomoka na imebaki gofu peke yake, ambalo kwa nje kuna sehemu ya makaburi yanayotumika kuzika kizazi cha utawala huo. Na jambo la ajabu katika gofu hilo, wapo nyuki waliojenga kwenye mapango na wapo kwa muda mrefu tangu kipindi cha uhai wa baadhi ya watawala wa kizazi hicho. Mtoto wa Mwenengalu ni Maria Wangao, Joseph Kapufi Wangao, Tadeo Wangao, Teresia Wangao, Jacob Wangao, Victoria Wangao na Anthony Wangao, ambao baada ya kifo cha mama yao, mtoto wa kwanza yaani Joseph Ngao alitawazwa rasmi kuwa chifu wa kizazi hicho na kupewa jina la Joseph Ngao Kapufi wa pili. Chifu huyo naye alijaliwa kupata watoto wanne ambao walikuwa ni Oranda Joseph, Adolf Joseph, Veneranda Joseph, Yuvita Joseph. Na alipofariki dunia, nduguye ambaye alikuwa ni mdogo wake wa mwisho Anthony Wangao alitawazwa rasmi mwaka 1989 na kuwa chifu wa Ufipa na kupewa jina la Kapufi.